Iyo, yo, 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 iyo. Iyo, yo, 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 yo. Iyo, yo, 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 iyo, yo, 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 yo. Iyo, yo, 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 iyo, yo, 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 yo. E chambua kama karanga baba, chambua kama karanga. Urira barumuna, urira ngambe, urira bakuru bange, urira ngambe. Hapa unamtazama Saida Karoli, mtoto wa Bukoba. Tanzania yetu ni ya furaha. Wo, wo, eh, eh. Tazama Tanzania Safari Channel.
Hifadhi ya Taifa ya Rumanyika-Karagwe ni miongoni mwa hifadhi 21 zinazounda Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Hifadhi hii iko kaskazini magharibi mwa nchi yetu ya Tanzania katika mkoa wa Kagera na iko katika wilaya ya Kyerwa. Jina la hifadhi hii Rumanyika-Karagwe lilitokana na Chief Rumanyika wa kwanza Orugundu ambaye alitawala himaya ya Karagwe kuanzia mwaka 1855 hadi mwaka 1882. Chifu Rumanyika alikuwa ni chifu ambaye alisaidia sana katika kuhifadhi eneo hili, na kama tunavyofahamu historia kwamba machifu walikuwa na mila na desturi za kuweza kutunza na kuhifadhi maeneo haya ambayo baadaye tumekuja kuyawekea taratibu na sheria kuwa hifadhi au maeneo ya misitu na kadhalika.
Tanzania yetu ni ya furaha. Watalii wanakuja Tanzania. Watalii wanakuja Tanzania. Mbuga zetu za wanyama Tanzania. Burigi Chato National Park. Burigi Chato National Park. Rumanyika-Karagwe National Park. Rumanyika-Karagwe National Park. Ibanda Kyerwa National Park. Ibanda Kyerwa National Park. Shangwe, vindirimo, vigelegele, furaha na manjonjo. Kila kitu kizuri kiko Tanzania. Kila kitu kizuri kiko Tanzania. Tanzania yetu ni ya furaha. Bangine bagamba, bati twa mboine. Bangine bagamba, bati twa mboine. Chonka iwe no gamba, tinye tika mboine. Ebe yako.
Hifadhi hii ina vivutio vya aina mbalimbali ikiwemo wanyamapori wa aina mbalimbali kama vile nyati, chui, sitatunga na wengine wengi ambao wanapatikana katika eneo hili. Lakini pia hifadhi hii ina ndege wa aina mbalimbali kwa sababu inayo maziwa madogo ambayo yanapatikana katika maeneo haya. Kwa hiyo unaweza kupata fursa ya kuona ndege mbalimbali wa majini na wale wa nchi kavu. Hifadhi hii ina misitu mikubwa ya kiikweta ambayo ni makazi ya wanyama na ndege.
Lakini pia misitu hiyo yenyewe pia ni kivutio kikubwa na ambayo inahifadhi ikolojia ya hifadhi hii. Ukifika katika hifadhi hii utaweza kupata nafasi ya kuona mandhari nzuri za milima, safu ya milima mbalimbali ambayo iko katika maeneo haya, na chini ya milima hiyo ndiko ambako maziwa madogo mengi ambayo yako katika ndani ya hifadhi hii yanapatikana. Hifadhi ya Taifa ya Rumanyika-Karagwe inakupa nafasi ya kuweza kutalii na kuona vivutio hivi kwa njia ya gari ambayo tunaita game drive. Lakini pia unaweza ukafanya utalii wa kupiga kasia kwa maana ya canoeing, ukaweza kuzunguka ndani ya hayo maziwa, ukaweza kuona samaki wa aina mbalimbali, lakini pia ukaweza kuona mandhari ya maziwa haya ambayo yanaonekana vizuri ukiwa ndani ya hifadhi.
Mimi kama Saida Karoli, miaka mingi nimeimba, tumeishi Bukoba, huku ndiko nyumbani, lakini eneo kama hili mara ya kwanza kuja, unaona. Kwa hiyo ningependa hata wasanii wenzangu wapate kupajua hapa Rumanyika-Karagwe. Rumanyika hipo Karagwe, ndugu yangu. Mimi ningependa hata wasanii wenzangu, waigizaji, hata waimbaji pia wakubwa wakubwa waje hata tufanye video huku, tuboreshe vitu vyetu. Hivi ndio vitu vyetu. Mimi nimependa zaidi kwa kweli. Mapenzi kizunguzungu, mapenzi kizunguzungu, mapenzi siyo dawa, mapenzi si miti shamba, mapenzi ni ujanja. We, hii ndo Rumanyika bana.
Huku itabidi sasa urudi. Karibu sana Saida Karoli, hapa ni Rumanyika-Karagwe, unakaribishwa.
Wakina mama, wakina baba, wapangeni muda mzuri kabisa wa kuja kutalii huku Karagwe. Watu wanajua ndizi, maharage Karagwe, lakini kuna vitu vizuri zaidi. Mimi na watoto wangu walikuwa wananiambia twende twende, nikamwambia ah, nikitaka kurudi mara nyingine nitakuja nao watawaona. Kwa hiyo tulinde vitu vyetu.
Watalii wanaofika katika hifadhi ya taifa ya Rumanyika-Karagwe pia wanayo nafasi ya kufanya safari za matembezi ya miguu kwa maana ya walking safari.
Kwenye hifadhi ya Rumanyika-Karagwe, ni miti gani ambayo imetawala kwenye hii hifadhi?
Katika hifadhi ya Rumanyika-Karagwe, miti iliyotawala zaidi ni hizi Vachellias. Tunaweza tuka identify hizi acacia kutokana na maganda yake, magome yake, miiba na maua yake. Kwa mfano Vachellia lahai, maua yake yanakuwa ni ya njano.
Utalii unapofanya activity hii au shughuli hii ya utalii, unapata nafasi ya kuweza kuona vitu kwa ukaribu, ndege, wanyama na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hifadhi ya taifa ya Rumanyika-Karagwe.
Tanzania yetu ni ya furaha. Watalii wanakuja Tanzania. Watalii wanakuja Tanzania. Mbuga zetu za wanyama Tanzania. Rumanyika-Karagwe National Park. Rumanyika-Karagwe National Park. Shangwe, vindirimo, vigelegele, furaha na manjonjo. Kila kitu kizuri kiko Tanzania. Kila kitu kizuri kiko Tanzania.
Hifadhi ya Taifa ya Rumanyika-Karagwe inaweza kufikika kiurahisi kwa wale ambao wako katika mkoa wa Kagera. Unaweza ukafika kwa barabara moja kwa moja kwa kutokea mji wa Bukoba kwa barabara kuu inayokwenda hadi eneo la Kyaka, na baadaye unakamata barabara ambayo inatoka Omurushaka kuelekea makao makuu ya wilaya ya Kyerwa, Rwenkorongo, na ukifika hapo unaendesha kwa gari kilomita takriban 20 kufika katika lango letu la Nyakatuntu. Lakini pia kwa wale ambao wanatoka nje ya mkoa wa Kagera, unaweza ukafika kwa barabara, lakini pia unaweza ukafika kwa ndege, kwa maana ya kwamba ukasafiri kwa ndege hadi mkoa wa Kagera katika wilaya ya Bukoba mjini ambako kuna kiwanja cha ndege pale. Baada ya kufika hapo ukaenda kwa utaratibu wa kawaida wa barabara kufika katika hifadhi hii.
Rumanyika-Karagwe National Park. Rumanyika-Karagwe National Park. Shangwe, vindirimo, vigelegele, furaha na manjonjo. Kila kitu kizuri kiko Tanzania. Kila kitu kizuri kiko Tanzania.
Nitumie nafasi hii kukaribisha wadau mbalimbali kuweza kutembelea hifadhi hii, kwa sababu hifadhi hii inaweza ikatumika katika shughuli za utafiti mbalimbali. Kwa hiyo watafiti, wanasayansi mnakaribishwa kuja kufanya utafiti katika hifadhi hii ya Taifa ya Rumanyika-Karagwe. Lakini pia kwa sababu ya mandhari nzuri na vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo, tunawakaribisha pia wasanii. Tunao wasanii wakubwa katika nchi yetu ambao wanaweza kutumia hifadhi hii kwa ajili ya kutengeneza miziki na sanaa zao.
Tanzania yetu ni ya furaha. Oh, eh, eh.
Kwa hiyo pamoja na Saida Karoli na wengine niwakaribishe sana. Tunayo hiyo fursa ya kuja kuitangaza hifadhi yetu na kutangaza utamaduni wetu kama Watanzania.
Mandhari haya ni mazuri kuyatembelea kama mnavyoona. Hapa nilipo ni Rumanyika-Karagwe, ni Kagera hii jamani, ni nyumbani. Karibu sana tule senene, tutalii, tuone mazingira ya nyumbani kwetu sisi Wahaya. Karibu sana.
Lakini pia tunakaribisha wanafunzi ambao wanasoma wa vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya kati, shule za sekondari na msingi, waweze kuja kujifunza mambo mbalimbali ya ikolojia, ya utalii na kadhalika. Watanzania wote tunawakaribisha katika hifadhi hii, kwani inatoa fursa ya kila mmoja, kila anachohitaji kukifanya au kujifunza, anaweza kutumia fursa hiyo katika hifadhi yetu ya Taifa ya Rumanyika-Karagwe. Karibuni sana hifadhi yetu ya Taifa ya Rumanyika-Karagwe, na tuko tayari kuwahudumia. Karibuni sana.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.